Maana tusomee
Kisha Bwana akanena na Musa akawaambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli. Katika kila kabila ya baba zao mtatuma mtu mmoja, kila mtu na awe na mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli, na majina yao ni haya: katika kabila la Reubeni, Shamua na mwana wa Zakuri.
mpaka mwangu kwa ajili ya mwaka 2022. Lakini leo ninalo neno la kukutia moyo. Sema amina wapendwa. Ambapo kichwa cha ujumbe kinasema kukabiliana na changamoto za maisha katika mtazamo sahihi. Kukabiliana na kutia wewe moyo. Semeni amina wapendwa. Kwa sababu hakuna mtu ambaye ana changamoto kwenye maisha. Hata kaa, yani hajawahi kuwepo na hata kaa awepo. Awe mfanyakazi, awe mfanyabiashara, awe mkulima, awe mfugaji, awe mama wa nyumbani, awe mtu ameoa, awe ameolewa, awe vyovyote vile, maadamu ni mwanadamu, hakuna mwanadamu asiye na changamoto. Tofauti inayokuja kwetu sisi, namna gani tunakabiliana na hizo changamoto, aidha kwenye njia sahihi au sio njia sahihi, lakini changamoto ni sehemu ya maisha. Ukikutana wafanyakazi watupu wa changamoto zao, kila mwanadamu aliyeokoka sana, aliyeokoka kinusunusu, ambaye hajaokoka, wote tuna changamoto tofauti. Unakabiliana nazo kwa namna gani? Mwambie mwenzako, unaelewa hapo? Alafu nisaidie mweze mwenzako, wewe hauna changamoto hata moja. Ambaye ana changamoto ni yule ambaye ameshakufa. Ukiona siku umefumba macho, umeondoka, changamoto za dunia hiyo tunaita total healing. Yani hapo ndo uponyaji mkuu. Hautasikia joto tena, hautasikia njaa tena, hautaumwa tena, utabadala kwenye daladala tena, utalala kwenye kitanda tena, utavaa nguo mara ukasikia joto, utataka chipsi, hapo umeisha. Lakini bado uko duniani, kila mtu ana changamoto yake. Semeni amina kama mwana. Sasa tunapomaliza mwaka, natamani nikutie moyo. Sijui zimekukabili changamoto kwa namna gani, na mwingine zimeanza kuvunja moyo, mwingine zimeanza kurudisha moyo nyuma, mwingine atamani ufe leo, mwingine atamani unywe sumu leo, mwingine atamani uache wokovu leo, mwingine atamani uame kanisa leo, mwingine atamani uame nchi leo. Lakini hayo yote sio majanga, ama nchi, ama mkoa, ama kanisa, ama familia, ama mke huyu, ama mume huyu, changamoto ni ziko pale pale. Piga makofi kama unanielewa. Yaani hata ungefanyaje, ama kazi hii nenda nyingine, nenda nyingine, nenda nyingine, ukifika mwisho umefanya kazi kuu, unagundua kila kazi na changamoto yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali linakuja, nini changamoto za maisha? Nini changamoto za maisha? Changamoto za maisha tunasema ni kitu chochote kinachojaribu kusimama kinyume na mipango yako. Changamoto za maisha ni chochote kitu ambacho kinasimama kinyume na mipango yako. Anything ambayo inataka tries to stand against, inayosimama kinyume. Ulipanga kujenga, ukakutana ugonjwa, tayari hicho ni kikwazo. Ulipanga kusomesha mtoto, unaipata ada leo tu, unaambiwa mama yako mzazi labda kafa, tayari hiyo changamoto. Sasa uende msibani ulipe ada, changamoto iko pale. Ulipanga ndio unachukua hela ukanunue tofali uanze kujenga, unapewa habari mume wako anaumwa ghafla. Sasa ununue tofali ukamtimize mme. Hiyo ndio tunasema changamoto za maisha ni chochote kinachojaribu kusimama kinyume na mipango yako. Semeni amina wapendwa. Tafasiri nyingine inasema changamoto ni yale magumu, ni yale magumu unayokutana nayo, ni yale magumu.
Sawa. Lakini tafasiri tunasema hivi, ni chochote kinachokupa kufikiri sana. Chochote. Yaani jambo lolote kishakupa kufikiri sana, tayari ni kikwazo. Maadamu alikupi, yaani unashangaa unakosa usingizi, unawaza, unawazua, yaani unawaza, hiyo tayari ni changamoto. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kwa msemo mwingine, changamoto ni vile vikwazo, obstacles, ni vile vikwazo. Umekuchanganya, umechanganyikiwa. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Changamoto ni sehemu ya maisha. Changamoto ni sehemu ya maisha. Changamoto ni sehemu ya mwanadamu. Changamoto ulionayo wewe sio wa kwanza na utakuwa wa mwisho, bali utaendelea kuwepo mpaka wote tunatoka duniani. Yaani hakuna jaribu ambalo utalipitia ukawa wa kwanza na ukawa wa mwisho. Kila jaribu lina watu walisha kulipita na utaendelea kulipita. Siwe na wewe ni sehemu ya jaribu hilo. Amina wapendwa. Hapo tunasema hivi, maisha yamejaa changamoto. Huu ujumbe napenda kuhubiri mara kwa mara. Maisha yamejaa nini? Maisha yamejaa changamoto. Changamoto za aina mbalimbali. Inaweza ikawa ni changamoto ya kazi, mazingira ya kikazi. Aidha shida ni ya mabosi au wafanyakazi wenzako au wa chini yako. Mambo ya changamoto kazini. Lakini inaweza ikawa ni changamoto ya ndoa. Hata kama pesa ipo, hakina ladha tena. Hata kitimoto utaiona kama makati. Kuku haina maana. Sasa changamoto ziko nyingi za maisha. Sasa tunasema kitu, maisha yamejaa changamoto. Haleluya jamani. Punga mkono kama mnanielewa. Philosophers au sasa ni watafiti, philosophers wakafanya utafiti wakagundua kwenye mambo ya counseling ya marriage, wakagundua walio nje watamani kuingia, walio ndani watamani kukimbia. Sasa ndio philosophers, sio Biblia. Biblia inasema uvumilie mpaka, yaani vigome visikubali, wewe kubali, usinyoshe mikono, nyosha mikono huko. Changamoto nyingine ya kiuchumi. Lakini kuna changamoto nyingine tunasema ya imani potofu, changamoto za kiroho. Changamoto za nini jamani? Sasa kwa kizazi hiki hasa cha kwenu hiki cha wokovu wa sasa hivi, hizi sasa hivi ni changamoto kubwa sana, kwa sababu sasa hivi kanisa la sasa hivi alijui kutofautisha mafundisho sahihi na ambayo sio sahihi. Na ibada ya kwanza niliwaambia sound doctrine, cults and heresy. Unajua kuna kitu kinaitwa cults, sound doctrine, heresy. Kuna mafundisho potofu, halafu kuna imani potofu, na kuna mafundisho sahihi, sound doctrine. Sasa kuna somo linaloitwa Tenets of Faith, uteteaji wa imani. Kizazi hiki cha sasa hivi akijui imani sahihi ni ipi na ambayo sio sahihi ni ipi. Sasa hivi tunasema ni changamoto za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri yule mtu asiyeelewa, lakini mtu aliyeelewa, nataka nikwambie mtu wa Mungu havina faida. Havina nini? Kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, bado jina la Yesu linaweza mambo yote. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Unajua, wewe nikwambie siri moja. Tumeokoka watu wa sampuli mbalimbali. Kuna wengine kabla mjaokoka mmeenda kwa waganga sana. Na wengine mlikuwa waganga sana. Wengine mmechanjwa chali sana. Ulipookoka sasa ukawa kiumbe kipya. Kwani si kweli? Yesu hajawahi kukuhesabia hatia tena. Na sasa leo unaporudi kwenye vitambaa, kwenye chumvi, kwenye maji ya upako, asali za upako, ni vile vile tu, tofauti ni ndogo. Sasa na ilizi zile zile tu. Angalau. Ni sawa sasa jamani. Ni vile, ni sasa na ilizi tu, ni vile vile tu. Sababu Yesu wetu, jana tumesema hivi kwa kitabu cha Isaya sura 9, yeye ni mfalme, ni Mungu mwenye nguvu. Ni Mungu mwenye nini? Yeye ni mshauri wa ajabu. Yeye ni Mungu asiye na mwisho. Alafu ni mfalme wa amani. Yaani Yesu akishindwa sasa, vingine vyote haviwezi.
Semeni amina kama mnanielewa. Changamoto ziko za aina mbali. Sasa muulize mwenzako, changamoto yako ni nini? Zipo, nadhani changamoto ziko nyingi wewe. Au changamoto bana, ukisikia changamoto haibagui. Yaani unaweza kuwa umeokoka vizuri, unampenda Yesu vizuri, huna dhambi yoyote, huna makosa yoyote, lakini from nowhere imekung'ang'ania changamoto. Usimcheke mtu kwenye pito lako. Usimcheke mwenzako kwenye jaribu lake. Mwambie mwenzako usinicheke na mimi sikucheke. Mwambie tutiane moyo tu. Wangapi wanaelewa hiyo? Tutiane moyo, mapito ni moto. Sasa mambo ya kutusaidia, mambo ya kutusaidia tunapopitia changamoto za maisha. Hapo ndipo penye msingi patusaidie, patuinue, patuwezeshe. Hakuna asiye na changamoto. Mama zangu jipeni moyo, baba zangu jipeni moyo, kanisa jipeni moyo. Hebu kila mtu kwenye jaribu lake, kila mtu kwenye pito lake, kila mtu tuelewe kukutana changamoto katika mtazamo sahihi.
Amina.
Lakini changamoto ni sehemu ya maisha. Jambo la kwanza, ili uweze kukabiliana na changamoto kwa mtazamo ulio sahihi, jambo la kwanza, amini kwa moyo wako wote yale aliyosema Bwana. Sema amen. Amini kwa moyo wako wote aliyosema Bwana. Kitabu cha Hesabu 13 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tulishasoma hiyo Hesabu. Amini kwa moyo wako wote. Yaani usiamini kinusunusu, usiamini kilobolobo, usiweke mashaka kwa Mungu. Amini kwa moyo wako wote. Sema wote. Changamoto sasa hivi tulionayo sisi waumini wa sasa hivi, tunaamini kama robo tatu, tunaacha kama shaka kidogo. Tunaamini nusu, nusu tunaiacha. Ndio maana sasa hivi majaribu yetu yakitokea, mtu anatafuta shortcut anaenda. Lakini Waswahili wazungu wanasema shortcut in the long cut. Njia ya mkato inakuwa ni mbaya. Jamani, amina wapendwa. Lakini ukiamini kwa moyo wako wote, utashinda majaribu. Unajua Mungu anaongea na sisi, kweli si kweli? Mungu anaweza kaongea kupitia sauti ya wasiwasi. Anaweza kaongea kupitia maono. Mungu anaweza katumia ndoto. Anaweza katumia vinywa vya watumishi kupitia mahubiri. Anaweza katumia mazingira. Anaweza katumia hata watu mbalimbali kuongea na wewe. Mungu anazungumza. Mungu anaongea. Mungu anaongea. Na mara nyingi Mungu anapoongea angetamani uamini hivyo alivyosema bila kujali itatumia muda gani. Huu mstari wa kwanza na wa pili, Mungu alijua kabisa kabla hajamtuma Musa kwenda kupeleleza ile nchi. Mungu alishaijua ile nchi. Jamani, sawa? Kwanza alijua ni mji wa namna gani, umejengwa na maboma mangapi, una ukubwa gani, watu wanaoishi mle ni watu wa namna gani. Mungu alikuwa anajua vyote. Ndio maana ukiangalia Musa, yeye alipofanya Musa akabidi amtii Mungu. Akumwekea Mungu mashaka, akumuuliza Mungu maswali. Mungu alipomwambia tuma apeleleze, Musa akasema ndio Bwana. Mwambie mwenzako uwe ndio Bwana. Ibada ya kwanza nimwambia hivi, jambo la ukweli, Mungu anaweza akasema na wewe jambo ingawa sikwambia utafikaje. Nirudie. Mungu anaweza akasema na mtu utakuwa fulani, utapata kitu fulani, lakini asikwambie utafikaje. Wana wa Israeli Mungu alisema nao wataenda kumiliki Kanaani, nchi ya maziwa na nini? Mji wa maziwa na nini? Alisema kusema, lakini Mungu hakuambia watakaa muda gani jangwani. Kweli si kweli? Na Mungu hakuambia kabisa kwamba mtakutana hivi na vipi. Alichowaambia mnaenda kwenye nchi ya ahadi yenye maziwa na nini. Sasa wana wa Israeli walikaa miaka mingapi jangwani? Miaka mingapi? Sio mingi. Miaka mingapi?
Wakafia njiani, hawakufika Kanaani. Ndivyo watu wengi tulivyo. Mungu anatuahidi kabisa, unauona anakuahidi utaenda kuwa fulani, lakini hapa katikati hapa tunavunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliposema na Ibrahimu kwenye sura ya 12 kitabu cha Mwanzo, alimwambia kupitia Sarai mkeo utapata mwana. Lakini Mungu hakumwambia lini. Alimwambia lini? Wasomaji wa Biblia, alimwambia lini? Alimwambia utapata nini? Utapata nini? Ndio maana kitabu cha Mathayo 7:7 watu wanaita the mystery. Yaani pale kama kuna kitendawili, anasema ombeni nanyi, lakini hajakwambia utapewa lini. Isipokuwa amekwambia utafanya nini? Maana uendelee kuwa na matumaini. Baada mwambie anasema utapata, uendelee kusubiri tu. Au tafuteni nanyi, uendelee tu kutafuta. Unakuwa kama wanajeshi, kitu kinawekwa kigongoni, wewe unaanzia Lugalo kukitafuta sura tu kwenda kote mpaka ukipata. Sio leo, sema amina. Yote hiyo uwe na matumaini. Haleluya. Kama angekwambia miaka au nyakati, tusingeenda na wokovu, tungeuacha zamani. Lakini hata amesema ombeni mtapewa, unaendelea kuomba, omba, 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 omba mpaka Yesu anarudi. Tafuta. Vikigoma kutafuta, bisha. No, no. Endelea kubisha. Ya Mungu hajalala, sio kwamba amelala ndio unamwamsha. Asema endelea kufanya nini? Ndio mifungo, ndio mikesha, ndio ibada, ndio utoaji, ndio kuhubiri, ndio kushuhudia. Huku ndio unagonga hivyo ujue. Alafu unapata kingine, unapata kingine kwa wakati wa Bwana. Mshangilie Bwana Yesu. Bwana akasema na Ibrahimu, kupitia Sarai mkeo utapata mwana. Hapa akamwambia tazama juu. Je, waweza kuhesabu nyota? Akasema siwezi. Akasema ndivyo watoto wako watakavyokuwa. Je, mchanga wa baharini? Lakini jiulize maswali. Tangu Mungu alivyoongea mpaka Ibrahimu anakuja kupata mtoto, ilipita miaka 24 wa 25 apata mtoto. Miaka mingapi? Kwa sababu pale ninapozungumza ni kama Ibrahimu alikuwa na miaka 74, 75. Anakuja kupata mtoto ana miaka anaingia 100. Sarai alikuwa bado mama mdada fulani mzuri mzuri huko, alikuja kupata mtoto na miaka 100. Sasa nataka nikutie moyo. Mambo mengi Mungu amesema, isipokuwa hajasema utapata lini, endelea kusubiri. Shangilie Bwana Yesu. Kwa habari ya Yusufu, kitabu cha Mwanzo, Mungu anamwambia kwenye ndoto, utawatawala ndugu zako na utakuwa mkuu. Lakini Mungu hakumwambia ni lini. Na kuanzia hapo ndugu zake wakamchukia, ndugu zake wakamwita bwana ndoto, wakataka kumuua, wakamchimbia shimo, wakamsimanga, wakamfanyia vikao. Mwisho wa yote, kwa sababu Mungu ana ramani naye, mara mnyofoe kwenye mikono hii wasimuue, wakamuuza kwa Ishmaeli, mara Ishmaeli wakamuuza kwa Potifa, mara kwa Potifa amtake, mara aende gerezani. Jamani, baada ya miaka karibu 23 alifika kufika. Lakini Mungu aliposema akumwambia ni miaka mingapi? Mangapi Mungu amesema nawe? Vumilia ili siku moja uwe na ushuhuda katika jina la Yesu. Vumilia uwe na ushuhuda katika jina la Yesu. Mara nyingi sisi tunahitaji mambo ya papo kwa papo, mambo ya chapu chapu, mambo ya chapu chapu. Leo unataka uwe na mimba leo, mimba izaliwe leo, mtoto aende shule leo, mtoto aende chuo kikuu. Nataka nikutie moyo mpendwa katika jina la Yesu. Bwana alivyoongea, liamini neno lake kwa moyo wako wote. Usisaze, usisaze, usiache hata karobo, usiweke mashaka. Muamini Mungu kwa asilimia. Kipindi kile unajua sisi tunapookoka tulikuwa na wokovu fulani wa kijaidina fulani. Ulikuwa unatusaidia sana. Kwanza sisi tulikuwa ukiokoka ulikuwa uamini kumeza vidonge, uamini kutumia mitishamba, uamini chochote zaidi ya Biblia na mifungo. Zaidi ya nini jamani? Kwa ilitusaidia na mwisho wote ikatuokoa na majanga yasiyokuwa na maana. Sasa hivi kizazi cha sasa hivi anaokoka na mambo mengi mbadala. Ana mambo mengi nini? Mbadala. Sasa yale mambo mengi mbadala hayo ndio yanayoharibu wokovu. Mbona sasa hivi ukifuatia maisha ya wokovu sasa hivi yamekuwa nyoronyoro fulani, kwa sababu tuna njia nyingi ambazo sio sahihi, nyingi nyingi za ovyo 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 ovyo. Kwa sababu yani wokovu tumeweka, lakini hatuamini kwa asilimia mia ngapi? 100. Yaani tunamwamini Mungu kwa tumwamini. Alafu kuna misemo ya mtaani imesema kwamba jisaidie ili akusaidie. Si ndio mnavyosema? Inasemaje?
Saidia. Muamini Mungu kwa asilimia mia ngapi? Mshangilie Bwana Yesu. Haya. Ndio maana ukipitia mapito yote, wewe liamini neno. Mfano ukipitia mapito ya uchumi. Ukisoma kwa kitabu kile cha Hagai anasema hivi, fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ukipitia mapito ya ugonjwa, unaenda kwenye Isaya 53, kwa kupigwa kwako sisi tulifanya nini? Tulipona. Unaenda kwenye Zaburi pale 103, akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako. Ukipitia kukosa amani, Yesu ni mfalme wa amani, anamiliki amani. Amani ya Kristo, Biblia inasema kwamba amani niwapayo mimi ni tofauti na ulimwengu wapayo. Ya dunia ni ya vitu, lakini ya Yesu, uwe na vitu au una vitu, inatawala nafsi, inatawala roho, inatawala mwili. Lakini ya dunia unapokuwa na elimu, ya dunia unapokuwa na mume, ya dunia unapokuwa na mke, ya dunia unapokuwa na mtoto, ya dunia unapokuwa na hizo zina kikomo. Ya Yesu Kristo inapenya mpaka ndani, inaitwa shalom. Sema amina wapendwa. Mshangilie Bwana Yesu kama unaelewa. Ndio ile ambayo wanawake walikuwa wakiamini zamani zile, yuko tayari apigwe na mume lakini asiache ibada, yuko tayari afukuzwe nyumbani asiache ibada. Lakini ya leo mtu akitishiwa aendi kanisani. Akitishiwa aendi wapi? Yaani wokovu ni zaidi ya chochote, kwa sababu tunakuwa na Yesu, tunakuwa tuko salama. Jambo la pili tunasema hivi, usiruhusu changamoto ziipoze imani yako. Do not allow challenges to quench your faith. Usiruhusu changamoto unazopitia ziipoze imani yako. Imani inapozwa, inapepetwa. Usiruhusu changamoto ziipoze imani yako. Ifanye changamoto ni mtaji. Chukua changamoto ni sehemu ya maisha. The part of life. Hapo wewe sio wa kwanza na itakayo ya utakuwa wa mwisho. Kila jambo ni sehemu ya maisha. Hali zitabadilika, nyakati zitabadilika, lakini Mungu wetu habadiliki. Semeni amina wapendwa. Wanawake peke yenu punga mkono. Mama zangu, mama zangu, baba zangu punga mkono, wanaume peke yenu. Usiruhusu imani, changamoto zipoze imani. Kama ulianza safari, usikubali kufia jangwani. Kuna mwimbaji anaitwa Emmanuel Lembo akasema, usifie jangwani. Usifie wapi? Kufia jangwani sio ushuhuda. Ushuhuda, pambana mpaka tone la mwisho, ufie Kanaani. Ufie Kanaani. Ufie Kanaani kwenye hatima. Ni heri ufe kuliko kuishi. Kuliko imani ife, ni heri ufe kimwili tu uzike, lakini ufe uwe salama. Kabisa, mimi nasemaga ukweli. Ujue kuliko tufike hatua tuluzi yale maono ya Mungu, upako wa Mungu, kusudi la Mungu, ni heri ufe uondoke. Sababu imani ndio uhai, imani ndio kuishi kwetu, na imani ndio itakayotuhukumu au tuweka hapa. Usiruhusu changamoto zipoze imani yako. Kipindi tulichonacho ni kigumu sana, nyakati za siku za mwisho sana. Ulimwengu umebadilika, matumaini yamefifia, urafiki wa kweli hakuna, mtu wa kumwamini moja kwa moja haeleweki moja kwa moja. Ulimwengu umebadilika, mambo yamebadilika, sio mfanyakazi, sio mfanya biashara, sio aliyeokoka mwenzako, sio mpendwa mwenzako, sio nini. Yaani unashindwa uelewe nani ili uwe salama. Usikubali changamoto zipoze imani. Jamani, amina. Mimi nataka nikwambie kitu. Tuko nyakati za mwisho. Tuko nyakati za dalili zote zinaonyesha, hali zote zinafanya nini? Wewe angalia mfano kama wiki moja iliyopita karibu kila mtu ameumwa. Kuna mtu ambaye hajaumwa? Kama hujaumwa wewe umeuguza. Mara tuumwe vichwa, mara umwe mgongo, mara umwe migongo, miguu. Yaani kila mtu. Sasa tungekuwa tumekufa wote. Si tumeumwa karibu wote. Na sisi hapa kila mtu anakoa. Mara mtoto, mara mtu. Ndio mwendo tunaondoka polepole ujue. Mara corona, mara TB, mara majali, mara vita, mara ndugu hawasalimiani, mara machuki, mara magomvi, mara wafanyakazi kwa wafanyakazi. Dalili zote mbaya zinaonyesha. Mara jua limewaka sana, hali ni mbaya. Mara mvua ikinyesha kidogo, mara Katavi manyumba yamedondoka. Mara yaani ulimwengu uko shaka na bagara. Hivi Tikisika tikisika. Wenye pesa wanakufa, wasio na pesa wanakufa, waliokoka wanakufa. Sasa tuishi salama gani? Ni kuwa na imani iliyo sahihi. Mshangilie Bwana Yesu kama unanielewa. Alafu lakini kwamba hiki niwatie moyo, ondoa roho ya kuogopa kifo. Jiweke kwenye roho ya kumpenda Bwana peke yake. Kifo kione kuwa sehemu ya njia kwenda kwa Bwana. Ondoa yule uongo usiokuwa na maana. Kaa na falsafa mbili, kaa na njia iliyo ya utakatifu, njia nyingine weka maandalizi ya familia yako unaiachaje. Full stop. Lakini nasema kama nachekesha, lakini maisha tusiogope sana. Tuwe watu wa imani, tumwamini Mungu, tufanye kazi, tufanye juhudi, tuweke mipango, tushikamane, tuombeane, tutiane moyo. Maisha magumu yanakuwa ni mepesi. Jamani, sawa? Yanakuwa ni mepesi. Jambo la tatu. Aha. Nimenusurika wamama kidogo wanapiga bao. Wamama nataka kuwasifia tu, lakini nimesema kote kote. Jambo la tatu, usiwe mwepesi kukata tamaa. Mama zangu, dada zangu, usiwe mwepesi kukata tamaa. Hata kama umejaribu mfumo wa maisha, songa mbele mpaka kieleweke. Usikate tamaa. Maisha sio mepesi kiwango. Ibada ya kwanza nikawachekesha nikamwambia hivi, mimi sasa hivi kwenye uchungaji sina jipya sana. Yaani ninaposema jipya maana yake nini? Karibu kila hatua, karibu kila hali ya uchungaji nimeshaipitia. Karibu kila nini jamani? Naijua hali ya upepo ukiwa umekaa vizuri, naijua hali ya upepo umekaa na yote. Mungu ambariki sana baba yangu mchungaji wangu Logate Zakayo Wandama Swai, mchungaji kiongozi wa Kinondoni. Alikuwa anatupa nasaha ya madhabahuni, anasema hivi, ukiona siku umekubali kuwa mchungaji ni sawasawa na mtu umekuwa doormat, umekuwa ni ile tambara mlangoni, mazuri yatakuwa ni yako, mabaya ni ya kwako. Jamani, amina. Yesu mwenyewe walimpandisha mwanapunda, wakaimba hosana mwana wa Daudi, wakamtandikia kanga. Baada ya muda wale wale wakasema afanye nini? Ashuke. Kwa hiyo ndani ya maisha, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye utumishi, maisha lazima usione kuwa mapya na usione jambo la ajabu, yachukulie ni jambo la kawaida, utayaweza. Semeni amina wapendwa. Na maisha ukitaka uyaweze, uwe na kifua kipana. Uwe na kifua kinini? Jione kama Mungu anavyokuona. Jione kama Mungu anavyokuona. Usipende kujua kwenye kioo cha kushindwa. Mimi siyawezi, mimi sijasoma, mimi kabila fulani, mimi umri umeenda, mimi sijaolewa, mimi sijaoa, mimi sina mtaji, mimi sina elimu. Jiondoe kwenye kioo hicho. Jamani, sawa? Jiweke kwenye kioo cha kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Nguvu. Kitabu tukisome, mama nisomee kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7. Neno la Jumapili ya mwisho 2021. Mithali 23 mstari wa 7 anasemaje?
Lakini moyo wake haui pamoja nawe.
Maana yake mtu aonapo na wewe, jione ni mtu wa maana. Jione mtu mwenye kibali, jione mtu wa thamani. Baba, naomba nisomee mzee mtu. Numbers 13:33. Sasa sikiliza, wana wapelelezi 10 wasema, kisha huko tumeona Wanefili wana waliotoka kwa hao Wanefili. Sikiliza, wao wakajiona nafsi zao kama panzi. Kwa hiyo mwenzako usijione kama panzi. Usijione kufa kufa. Kama mko na wadada ambao hamjaolewa, usijione kupitwa na wakati. Bado wakati wako unakuja. Semeni amen. Nenda kwenye kioo, jikubali. Ehe, nasemaje? Sikiliza, nao ndivyo walivyotuona sisi. Wewe wenzako unavyojiona utakuwa vile vile. Mbarikiwe na Bwana Yesu. Naomba usimame. Haleluya.
Lakini pia kama mtumishi wa Mungu, Jumapili ya leo ya mwisho nakutia moyo katika pito lako ulionalo, bado na mlango wa kutokea. Kuna watu hapa ni wagonjwa, mmeenda mahospitali mengi sana, mmepimwa sana, mmetembea na dozi mwaka huu mzima mpaka umevunjika moyo. Umeambiwa mara una kansa, mara una TB, Yesu mara una ugonjwa gani, mpaka umeambiwa una ugonjwa lakini una midawa. Lakini mwingine umefika hatua kama una mkosi vile, kila ukichumbiwa uchumba unaharibika. Mwingine kama una mikosi, kila ukianza kazi lazima iharibike. Mwingine kila ukibeba mimba lazima ziharibike. Lakini mwingine umeokoka vizuri, changamoto ni hizi ndoa ambayo imekuwa ni ngumu, inaharibu mwelekeo wa maisha sasa, inaharibu kiroho chako, inaharibu kila hatima ya maisha yako. Ile furaha ya ndani inapotea, ile furaha ya ndani inapotea kwa sababu ya ndoa. Kila umejitahidi, umeomba, umemwombea, umeshauri, umefanya vikao, vimegoma. Mpaka sasa mwelekeo wa maisha unaanza kupotea, ile dira. Na mimi naamini kabisa hamna maisha mabaya na magumu kama ya kukosa amani. Maisha ya kukosa amani ni mabaya sana. Watu wengi wanaojiua sio kwamba hawajasoma, sio kwamba wengine hawajaokoka, sio kwamba hawana pesa, lakini kukosa amani. Nimezungumza na kutia moyo mtumishi mwenzangu na mpendwa mwenzangu, changamoto zote ulizonazo. Wengine inawezekana changamoto ni watoto wako hawaelewi masomo, wamekuwa na tabia mbaya, wanafanya vitu vibaya, imekuwa ni mwelekeo mbaya. Yupo Mungu anayeweza. Natamani ujiachie kama ungekuwa na nafasi hata kujiachia ile. Unajua tunapokuja Jumapili mahali pa kujiachia. Unaweza kupata hata muda wa kulia mbele za Bwana. Kuna mambo ni huzuni. Hata wanaume tunataka tulie hata mbele za Bwana. Kuna mambo yanatuhuzunisha, tunalia. Wanawake kuna mambo yanahuzunisha, unatamani kulia lakini nyumbani huwezi kulia. Huwezi kulia kwenye gari, huwezi kulia kwenye kazi zako. Uko kwenye biashara, uko wapi huwezi kulia, watu watakucheka na haiwezekani muda ni mdogo. Lakini Jumapili mahali pa kujiachia mbele za Bwana. Baba zangu tunaye Mungu. Vijana yupo Mungu. Yupo mapito aina mbalimbali, wapendwa wenzangu. Yapo mapito ya kiroho, yapo mapito ya uchumi, yapo mapito ya ndoa, yapo mapito ya ada. Tunakaribia kumaliza mwaka mwingine, mtoto amerudi shuleni, umenusurika kushindwa ada, bado unawaza mwakani utakuwaje. Tunasomesha watoto kwa gharama kubwa sana, lakini bado yupo Mungu. Wengine unalipa ada, kodi kubwa sana ya mwaka ya nyumba, bado imekuwa ni mzigo, na kujenga kumekuwa ni changamoto. Vijana wengine mpaka wamefika hatua, wapendwa wenzangu, umesema labda na mkosi mimi, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Wamama umesema na mkosi mpaka umetafakari, kwa nini nizaliwa na mama yule baba yule? Mwingine mwanaume anakutesa mpaka unajiuliza kwa nini ninateswa na huyu mwanaume. Mwingine anateswa na mwanamke mpaka unajiuliza kwa nini. Kama unaweza piga magoti chini, wote tusali mbele za Bwana, tupate muda wa kujiachia mbele za Bwana. Natamani tulie mbele za Bwana. Natamani tulie mbele za Bwana. Tulie wapendwa, tunaye Mungu anaweza kutufariji. Jumapili ya leo, Jumapili ya mwisho, twende kwa nani kama sio kwa Mungu? Madaktari hawana majibu ya mwisho, wachungaji hatuna majibu ya mwisho, manabii hawana majibu ya mwisho. Wapendwa, majibu anayo Bwana. Hata kama nao wazazi hawana majibu, wababa jiachie, mama zangu, baba zangu jiachie. Tunaye Mungu, tunaye Mungu, tunaye Mungu, tunaye Mungu wa faraja. Jiachie baba, jiachie baba, wa baba zangu tuachie. Muulize Mungu kwa nini? Mwambie napomaliza mwaka huu nisaidie Bwana. Kitabu cha Zaburi anasema nitakuongoza na kufundisha njia utakayoiendea, jicho langu likikutazama. Mwambie Bwana, jicho lako linitazame, nimechoka na hili. Kwa nini mimi Bwana? Kwa nini mimi Bwana? Mateso haya mpaka lini Bwana? Aibu hii mpaka lini Bwana mimi? Mwingine hata kupata riziki imekuwa ni shida wapendwa. Mwingine maelewano yamekuwa ni shida.
Kwenye kazi imekuwa ni shida, kwenye kazi hakuna amani, mwelekeo wa kazi hakuna, mara ufukuzwe kazini, mara uende kazi nyingine. Riposha. Wapendwa, tujiache mbele za Bwana, wala hujakosea bado. Mungu wa neema atusamehe, atutakase, atuponye. Hatujakosea mchana. Neno la Mungu linasema njoo tusemezane, ijapokuwa dhambi zako nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, ijapokuwa dhambi zako nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Bwana tusamehe, Bwana turehemu. Yawezekana tulifanya maamuzi mabaya kwenye kuchagua kazi. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Uchumi unayumba, maisha yanayumba, mwelekeo unayumba, mwelekeo unayumba, mwelekeo unayumba, mwelekeo unayumba, mwelekeo unayumba, mwelekeo unayumba. Baba tusaidie. Tunamaliza mwaka wapendwa, omboleza. Kuna mambo hatuwezi. Kuna mambo hatuwezi, hekima zetu haziwezi, akili zetu haziwezi, fahamu zetu haziwezi. Kuna mahali tunakwama, kwa maana tumefungwa, tumepigwa upofu, hatuoni mwelekeo, hatuoni njia. Bwana tusaidie. Wapendwa, jiachie, jiachie tu, jiachie tu, jiachie tu, jiachie tu. Kila mtu aomboleze, tuomboleze, tuomboleze, tuomboleze. Wewe jiomboleze, omboleza mwenyewe, omboleza mwenyewe, omboleza mwenyewe. Kila mtu ongea kwa lugha yako unayoweza. Kila mtu jiachie tu unavyoweza. Kila mtu jiachie tu unavyoweza. Kama ni kuombea ukoo wako, kama ni kuombea maisha yako. Nisifanye maamuzi mabaya. Mwambie Bwana, nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele. Neno Bwana linasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Mwambie Bwana nisiaibike katikati ya jamii ya ambao hawajaokoka, katikati ya kizazi hiki. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, Bwana akuponye. Hata kama umeza dawa gani, umeenda hospitali mbalimbali, wamesema haiwezekani, na kutabiria mema. Yuko Bwana anayeponya, yuko Bwana anayeponya. Wadada mnataka kuolewa, yupo Bwana. Bwana na wanaume wapo waliopona. Mwambie Bwana anaweza. Lapopoposhana na makuna. Mwambie Bwana unaweza, mwambie Bwana unaweza. Vunja vunja roho za kwenye ukoo, roho za kwenye familia, roho za mikosi ambazo zinatuandama, zile za makabila yetu, zile za ukoo wetu, nyingine zinatuandama, roho za mama zetu, roho za baba zetu, roho za shangazi zetu, roho za wajomba. Vunja vunja roho ya ukoo, vunja roho ya familia inayokuandama, ilimwandama baba, imemwandama wajomba, inatuandama. Vunja, vunja, vunja. Ndio Bwana, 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 ndio Bwana. Tunavukaje Bwana? Tunavukaje tena mwaka huu? Tunavukaje tena mwaka huu Bwana? Baba yatosha sasa, Baba yatosha sasa, Baba yatosha sasa. Tunavukaje na mizigo hii? Tunavukaje na vilio hivi? Tunavukaje na matatizo haya? Tunavukaje na dhambi hizi? Tunavukaje na mizigo hii? Baba yatosha. Tutavukaje na magonjwa haya? Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea ufufuo wa Bwana, pokea ufunuo, pokea ufunuo, pokea ufunuo juu ya ndoa, juu ya afya, juu ya kazi, juu ya maisha, juu ya uchumi. Pokea, pokea, pokea kila mikosi ya kuharibu uchumba, kila mikosi za kuharibu mimba, kila mikosi za masikini, kila mikosi ya kwenye kazi, kila mikosi ya kwenye ndoa. Wewe ni Bwana, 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 wewe Kuna mambo mengine ambayo nataka tuyavunje, ni mambo ya kwenye ukoo, ya kwenye familia. Unakuta alivyokuwa baba anakuwa mtoto vile vile, alivyokuwa mama unakuta mtoto vile vile. Zingine ni spirit ziko kwenye zile, zingine ni za maukoo, zingine za makabila ambazo lazima tuzivunje. Kama mimba zilikuwa zinakufa vile vile, unakuta zinakufa vile vile. Kama ilivyomwandama baba watu uchumi ulikuwa vile vile, uko vile vile. Ndoa ilikuwa ikai, mwanamke labda alikuwa ni mkorofi, mkali na nini, unakuta vile vile. Hallelujah. Wewe ni Bwana. Naomba usimame. Naomba usimame. Wewe ni Bwana uniponyaye. Wewe ni Bwana. Naomba ufunike macho yako. Naomba tunapoimba wimbo huu, acha tu kinanda baba, usipate shida. Naomba ni kitu gani ambacho ungetamani Mungu akutendee wewe binafsi? Unajua Mungu alipomuuliza Bartimayo, nataka nikufanyie nini? Yesu asema nataka nipone. Tuna majaribu mengi, na kuna ile first, kuna hitaji ile kubwa kwa kweli tunatakiwa Mungu atutendee muujiza. Unajua sasa tunakaribia kumaliza mwaka, ibaki siku 4 ya 5 tunamaliza mwaka. Kuna mambo ukivuka nayo ni mateso. Yaani sasa unamaliza mwaka na madeni, alafu unaingia mwaka na madeni. Kuingia mwaka tena mwingine kwa mateso haya inakuwa ina maana. Kitabu cha Daniel sura ya 6, Daniel akasema yatosha Bwana. Kwa hiyo inabidi tumwambie tena, yaani hizi siku zilizobaki kuwa na uchungu nazo, muandame Mungu ambaye kuongeza siku yako. Kama ni sehemu ya matengenezo utengeneze. Kama sehemu ya maamuzi ufanye maamuzi yaliyo sahihi na yaliyo mazuri ya kufanya. Sababu kuna mambo usipoyabomoa utaendelea nayo milele. Ndio yanayotutesa kwenye maisha yetu sisi kama wanadamu. Yanatutesa sisi. Yaani usipo block ukaanza na moja. Ni sawa sana mtu aliyejenga nyumba kwenye foundation katika zile tofali mbovu, alafu akubomoa ule msingi walipomwambia mafundi, akaenda kujenga nyumba kwa yule tofali. Kwanza nyumba ikifika kwenye keji ipo siku inashuka. Juzi mliona pale hii sehemu za Mbezi Goba kuna gorofa moja ilidondoka, ni kwa sababu ilijenga chini ya kiwango. Na hii inawezekana kuna mafundi walishauri, ikabidi wa force. Na kuna mama mmoja kama anajenga choo chake, shimo lake, anaachia mafundi. Mafundi baada ya kuweka nondo akaweka fito. Siku ya siku inashuka. Kuna mambo siku ya bomoa, yanatutesa sisi. Kuna mahali takiwa Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Funike macho yako ili Mungu atusaidie. Kuna mambo lazima atuumize. Kuna mambo lazima atunyime furaha. Alafu tumtafute Bwana hata kwa mifungo, hata kwa maombi. Hapo mengine unakuta sisi wenyewe ndio jaribu, wala sio shetani wala sio Mungu, ni sisi wenyewe. Mengine midomo imezidi. Mwingine tu mfano ukifuata, hata mimi nimefuata kwa hizi ndoa nyingi nyingi leo kusikia za walokole za sio wala sio mashetani sana. Ni ile tu kutokujua kwamba mwanaume hataki nini, mwanaume hataki hiki, hataki hiki, lakini mtu anakifanya. Hata ungeombewaje hicho ni kuteseka tu kwa sababu hujajua zile principle au maneno au nini au mwanaume kujua ufanyaje. Basi sema, Mungu wangu, nakushukuru kwa sababu bado nasherehekea Christmas. Yesu uliyezaliwa ulikuja na habari njema. Wewe ni mfalme wa amani. Wewe ni Mungu mwenye uwezo unaishi milele. Na nimejifunza siku ya leo ya kukabiliana na changamoto katika mtazamo sahihi. Baba, zipo changamoto ambazo zinanishinda. Akili yangu, ufahamu wangu, uwezo wangu vinafika mwisho. Naomba unisaidie Bwana. Nisije kutenda dhambi, nisije kutenda dhambi, nisije kukosea Bwana. Ee Mungu, naomba unisaidie. Nisaidie Bwana. Niongezee imani. Niongezee imani. Nipe mtazamo ulio sahihi. Nifundishe kuelewa namna ya kushinda. Nisaidie niamini neno lako na nilifuate. Asante Bwana, sababu uliniumba mwenyewe na unanijua vilivyo. Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana. Nimeukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Jaribu hili unishindie, ili Bwana nikupe ushuhuda mbele za watu. Naomba unisaidie.